Mzee Abeid Amani Karume nimeishi naye Kisima Majongoo tokea miaka 55 56, nasoma Gulioni, ilikuwa jirani yangu. Na nimefanya naye kazi kwa sababu alipoanzisha Umoja wa Vijana mimi ndo katibu mkuu wa kwanza ya Umoja wa Vijana, Afro Shirazi Youth League. Jumuiya ambayo ndio iliyofanya kamati ya mapinduzi ikabidi ifanye mapinduzi kwa mwongozo wa Mzee Abeid Amani Karume. Mzee Abeid Amani Karume ametuachia msiba mkubwa kwa sababu yeye ndiye aliyegomboa Zanzibar. Na mtu aliyegomboa Zanzibar hatokei mwingine tena. Wanaosema kwamba wanataka kuitetea au kuigomboa Unguja wanajidanganya tu, lakini aliyegomboa Zanzibar ni Mzee Abeid Amani Karume, kwa sababu tulikuwa tumetawaliwa na utawala wa Kiarabu, wafalme 12 hapa waliotutawala, na wa mwisho alikuwa Jamshid tuliyempindua. Mambo aliyofanya Mzee Karume baada ya mapinduzi ni makubwa. Kwanza, kabla ya mapinduzi tulikuwa hatuna uraia, tulikuwa raia wa mfalme. Lakini baada ya mapinduzi aliyofanya Mzee Abeid Amani Karume tukapata uraia unaoitwa Mzanzibari. Ingawa wenzetu wale waliokuwa kupinga zamani ndio wanaojitetea kwa ni wao, lakini Uzanzibari umeletwa na Mzee Abeid Amani Karume, tunaendelea kuutumia mpaka leo. Baada ya muungano tukapata Utanzania. Kwa hivyo Mzee Abeid Amani Karume ni mtu kada mzuri, ni mtu mzee ambaye ametufanyia mambo mengi. Ugombozi baada ya mapinduzi hapa nchi yetu ilikuwa nyuma sana kimaendeleo. Maisha ya Waafrika ilikuwa ni maporini tu, wakikaa hawana makazi. Mzee Karume baada ya mapinduzi, jambo la kwanza aliloliona ni kuwajengea nyumba za maendeleo zilizoko Michenzani na zimejengwa Unguja na Pemba katika maeneo mbalimbali. Na bahati nzuri nyumba hizi Mzee Abeid Amani Karume kawapa wananchi nyumba bure, hakukuwa na kodi yoyote. Na zaidi ya hayo akaagizia makuka kutoka Ujerumani, zilikuwa hamna kuka. Akaziagiza kutoka Ujerumani, meli nzima ikaja. Na mimi wakati ule ni manager wa hardware, ni mmoja katika nilizopokea bandarini. Akazitia katika nyumba zote za maendeleo, watu wasitumie kuni na mafuu ili kuiharibu zile nyumba. Jinsi Mzee Abeid Amani Karume alivyokuwa akipenda watu wake. Kama hiyo haitoshi, Mzee Abeid Amani Karume baada ya mapinduzi ameweka elimu bure. Zamani tulikotoka huko elimu ilikuwa ya ubaguzi. Wahindi walikuwa na elimu yao pale, Wangazija walikuwa kajificheni, wazungu wakisoma peke yao, Wakristo wakisoma St. Joseph kule Shangani. Lakini baada ya mapinduzi Mzee Abeid Amani Karume akaondoa yote ile. Ikabidi elimu ni bure na huru kwa wananchi sote, tusome pamoja bila kubaguana. Pia akaleta matibabu bure. Hospitali yetu ya Mnazi Mmoja ile, Mzee Abeid Amani Karume akaweka matibabu bure. Ikawa wananchi wanakwenda kule wakitibia, hakuna cha bima wala ndugu yake bima. Na Mzee Karume aliyaweza haya yote kuwatibu watu, wala hapakuwa na matatizo makubwa. Kama alivyofanya uwezo wa kujenga majumba. Mzee Karume majumba yale aliyajenga kwa special mission aliitumia. Aliweka ration, mchele, sukari na unga. Hizi ndio product zikitumika sana na wananchi. Yeye akaona kwamba ili abane matumizi kuagizia foreign currency, inabidi sasa azuie kuagiza mchele, sukari na unga. Sasa akawalazimisha wananchi, akawaandilia mikakati ya kuweza kufanya kilimo kwa nguvu. Ikawa sasa wananchi, zamani ilikuwa mpaka Ijumaa tu holiday. Mzee Karume akaiongeza Jumamosi iwe ni holiday, ili watu waipate Jumamosi na Jumapili waende mashamba kujisaidia kulima na kujitegemea, badala ya kutegemea mchele, sukari na unga wa kununua. Na akaleta philosophy, akatumia muhogo Mzee Abeid Amani Karume kuusaga, na muhogo ukafanya mkate wa mayai, ukafanywa vitumbua, ukatumika kwa chapati. Na aliwatumia, alikuwa akiwalisha wageni Ikulu, ilikuwa hakuna viti. Akileta utamaduni wa Mzanzibari, akitandika mabusati, watu wakikaa kitako chini, hapana viti kukaa. Sasa Mzee Abeid Amani Karume polisi yake alikuwa anawafikiria wanyonge sana kuliko mambo yote. Katika nyumba kujenga, Mzee Karume ilikuwa wakubwa wakenda kutaka nyumba alikuwa hawapi. Anatafuta wanyonge, wale waliokuwa hawana nyumba kabisa, watu wa Miembeni, Jang'ombe kule, kwa Hani, kutoka shamba, ndio alikuwa anawapa nyumba bure. Na wale walikuwa hawalipi kodi. Hii ndio sera ya Mzee Abeid Amani Karume. Mimi kwa mtazamo wangu, tunamuenzi Mzee Abeid Karume kama hivi. Kwa nini hatuna kigoda cha Mzee Abeid Amani Karume? Na naweza kusema kwamba Rais Amani Karume alipokuwa wakati wake alikuwa na very good chance kucreate kigoda cha Mzee Abeid Amani Karume. Kama tulivyokuwa tuna kigoda cha Nyerere, Zanzibar ilikuwepo kigoda cha Mzee Karume.
Na hichi kigoda cha Mzee Karume kwa nini kinababaishwa babaishwa? Kuna watu wengi sana wajinasibisha na Mzee Abeid Amani Karume kwamba alikuwa naye kafanya naye kazi, waongo tu. Lakini kama tutaweka kigoda, watu wajitokeze, kila mmoja atahojiwa, wewe umemjua Karume wapi, umefanya naye kazi wapi? Sasa hawataki kiwepo hichi kigoda. Lakini mimi napiga debe kila siku, napigania kwamba kigoda cha Mzee Abeid Amani Karume pamoja na kumwenzi kwetu kote tuwe nacho. Speed up, tuzidi kupiga. Ipi speed gani tupige? Mzee Abeid Amani Karume aliwapa nafasi wanawake. Zamani wanawake ukoloni ilikuwa hawafanyi kazi ya serikali. Lakini Mzee Abeid Amani Karume serikali yake aliwaajiri wanawake. Akaamuru wanawake wafanye kazi katika serikali. Ndio unapoona mpaka leo process katika serikali zetu wanachukuliwa wanawake wanafanya kazi. Kama hiyo haitoshi, Mzee Abeid Karume aliwapa wanawake wa Afro Shirazi Party shirika la biashara, wakiuza biashara zao, manukato haya na kanga, vitambaa vizuri vizuri. Na makao makuu ya duka la hii ilikuwa ni ile nini, Mnazi Mmoja, pana lile jumba la wafanyakazi. Lile jumba lile lilikuwa ndio vitu vyote vikiagizwa kutoka nje vya wanawake vinafikia pale. Na Chimbeni Kheri, huyu Chimbeni Kheri ndio alikuwa meneja mkuu wakati huo pale, akishughulikia vitu cosmetic za wanawake tu. Na likajengwa duka la vioo pale Darajani. Ni special akileta pale kuwarahisisha wanawake vitu vya wanawake viuzwe mahali maalumu tu uende kununua. Wanaume mashati na vikoi hivi, kofia, makanzu okay, akiendeleza bila matatizo, lakini wanawake aliwapa priority. Pia shirika hili la Umoja wa Kina Mama waliweka vituo vya petroli vyote hivi vilikuwa ni mali ya kina mama pamoja na bekari za mikate. Na wakati huo Bi Mwanaidi Dae ndiye alikuwa kiongozi wao mkubwa na mlezi alikuwa Mama Fatuma Karume. Haya ndio mambo ambayo Mzee Karume alikuwa akiyafanya. Wanasema watu, au kwa mtazamo wangu, bado tunataka kukimbia kumwahi Mzee Karume mambo aliyoyafanya. Leo utachokifanya chochote we sasa hivi. Kaanza Karume. Kajenga stadium, uwanja wa Amani. Kajenga majumba ya baada ya Mjerumani alikumwekea bure, maana Mjerumani alimpa ofa ile. Ndio alipoanza kufikiria kujenga haya majumba yote. Na majumba akiwapa bure. Sasa hivi kuna mkazo wa kujenga majumba, lakini namna alivyokuwa akitoa Mzee Karume na inavyotoka sasa ni tofauti kidogo. Mimi nafikiria kwamba tuna haja ya kukaa kutizama na kuandika sa philosophy ya Mzee Karume, tuifanyie kazi. Si tungoje mpaka siku ya kufa tunamsomea hitima na kufanya manzo. Hichi ni kitu ambacho ninachokiona mie bado hatujapiga step forward mbele.